Swala la kumiliki hekari 1000 kule Morogoro, kwanza la kwanza, haya mambo heka 1000 hizi, la kwanza, hakuna sheria yoyote ambayo inazuia mwananchi yoyote kumiliki ardhi maadamu amefuata sheria za nchi zinazotakiwa. Kwa hiyo hilo ndio msingi wa kwanza. Je, ni halali kisheria kumiliki ardhi mtu yoyote? Swala ni kwamba ni halali. La pili, umemiliki kisheria kwa utaratibu wote unaotakiwa, ndio ni halali. Hizi heka ambazo zinazungumzwa hizi nazimiliki kihalali kwa kufata taratibu zote za sheria zinavyotakiwa kufatwa. Kwa hiyo zinaweza zingine taratibu zimekamilika, zingine taratibu za kukamilisha. Kwa mfano, kuna wananchi wengi wangapi wanaomiliki ardhi, wengine hata hati hawana, wengi tu. Tukiulizwa hapa kwamba wananchi wenye hati na ardhi zao, wananchi wengi tu wanaomiliki ardhi, wananchi wa kawaida tu. Na hizi ni hekari, maana yake ni hekta, ukiconvert hapa ni hekta 400. Kwa hiyo kwa masikini kama akina Mpina ndio utaletewa hayo mambo kila siku ya kuulizwa hekta 400, hekta 400. Watu wanamiliki maelfu kwa maelfu ya hekari, na mimi namiliki hizo hekta zangu kwa ujasiriamali kangu, nalima na wananchi wa kawaida tu pale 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 Dutumi pale ambako nilienda kwa utaratibu wa kawaida, nikalipia inavyotaka serikali ya kijiji, nikaonyeshwa eneo ambalo ilikuwa wakati huo hakuna shughuli yoyote ambayo ilikuwa inafanyika kwenye eneo hilo, na ni pori ambayo nililifyeka mwenyewe. Na hata wakati ule natangazwa kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, taarifa wengine waliziona kwamba alikuwa shambani akifyeka shamba. Ndio nilikuwa kwenye ile shamba nafyeka,